Hili ni tukio moja la kushangaza, lakini pia ni tukio moja la kusikitisha sana, pale ambapo mwanadamu anakosa utu kisa uchu na madaraka, pesa, mali, wakati hata yeye mwisho wa siku anaweza kuondoka na kuziacha, hataweza kuishi milele katika huu ulimwengu. Ni kweli tunafahamu kwamba tunapenda utu ambao wenye thamani, lakini wengine ambapo wewe ukifikiria utu wenye thamani, mwingine yeye hawazi hilo. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inasikitisha sana. Moja kati ya binti ambaye alikuwa ana matatizo, ana ulemavu wa albino, hadi hivi sasa hatupo naye tena. Je, tujiulize ni wapi tunakoelekea? Kisa pesa, kutamani mafanikio kwa muda mchache, ama kuendekeza imani za kishirikina? Wakati naitazama hii basi nimejikuta machozi yakinibubujika. Pole sana huko endako, tunaamini kwamba utapumzika, lakini pia Mungu anakutazama. Ni taarifa moja ambayo ukiambiwa ni Mtanzania unaweza usiamini, ukiambiwa ni Watanzania unaweza usiamini, lakini ni kweli ndio wamefanya hivyo. Hii ni taarifa ambayo inasikitisha sana, moja kati ya tukio ambalo siwezi nikaweza kulizungumza kwa kina kwa sababu bado moyo wangu unabubujika na machozi. Anaitwa Asimwe. Ni kweli hatukuweza kumlinda, wamemuua mtoto wetu mzuri Asimwe. Viungo vyake baadhi wamevichukua, vichache wameviacha. Hebu fikiria, tazama, vuta taswira, kipindi ambapo wakiwa wanamkatakata viungo vyake. Macho yake mawili yote yalikuwa yakimtazama, lakini hakuna ambaye alikuwa ameweza kufika na kutoa msaada. Wedha walikuwa ni mabaunsa ama ni watu tu wa kawaida, lakini kutokana na umri wake mdogo unaweza ukasema labda waliweza kumzima mdomo na mwisho wa siku akaamua kufanya kile ambacho walikusudia. Haya yote tunasema ni mali. Wakati umezaliwa na utakufa ukaziacha. Kweli tulizaliwa pasina mali, lakini lazima tutambue kwamba hawa nao ni binadamu. Vipi ingekuwa ni mtoto wako afanyiwe jambo kama hilo? Vipi ingekuwa ni dada yako? Vipi ingekuwa ni mjomba yako? Vipi angekuwa ni mwanao kabisa ambaye ulimbeba tumboni miezi 9 na ukaenda leba ukajifungua kwa uchungu? Vipi ingekuwaje? Huwezi ukatambua kwamba baadaye ungetengeneza kizazi kizuri ambacho baadaye inaweza kuwa hata angekuja kuwa kiongozi mkubwa na kuliongoza vizuri taifa hili. Da, inasikitisha sana. Angefanya nini zaidi wakati wanakata viungo vyake, wakati wamemkata, wakati wanaanza kuchambua kimoja baada ya kingine? Hebu tafakari, ilikuwa ni wapi? Kosa lake kuwa albino. Wamemuua mtoto wetu mzuri huko Muleba. Kwani watu wa Muleba hamlioni hili? Serikali hamuioni hii? Hivi kweli? Nakumbuka miaka ya nyuma, miaka 2012, miaka 2010, miaka 2009, haya mambo yalikuwepo. Eti kwa sababu tu mganga wa kienyeji amemwambia nenda kalete viungo vya mtoto albino, basi utafanikiwa. Kama ulishindwa kufanikiwa katika imani yako kumwamini Mungu, je, unaamini vipi katika imani ya mwanadamu ambaye naye ameumbwa na Mungu kama wewe? Inasikitisha sana. Ushirikina tu. Na hii ni tamaa ya pesa, tamaa ya madaraka. Moyo wangu unalia sana wakati najaribu kuitazama picha yake, lakini pia nikitazama picha ambayo ndiyo inayoonyesha viungo vyake vikiwa vimefungwa katika nailoni. Hivi kweli ubinadamu hakuna kabisa. Tamaa ya madaraka. Moyo wangu unalia sana. Wamemuua Asimwe. Mwanadamu amekosa utu. Mwisho tu tuseme kwamba tusamehe sana Asimwe, hatujui tufanyalo. Laiti kama tungefahamu huko tunapokwenda pakoje, basi tusingefanya haya. Ni kweli kuna msemo unaosema ni vyema uamini kwamba huko unapokwenda Mungu yupo, ila usimkute, kuliko usiamini na uende ukamkuta. Hii ni mbaya sana. Watanzania tunasifika kwa amani, Watanzania tunasifika kwa upendo, Watanzania tunasifika kwa ardhi nzuri, Watanzania tunasifika kwa uoto mzuri wa asili, Watanzania tunasifika kwa ukarimu. Je, huu ndo ukarimu? Pole sana Asimwe, pole sana Asimwe. Natamani serikali yangu ya Tanzania iweze kuingilia kutoa haya mambo ambayo sio mambo mazuri.
Mimi niseme asante, lakini pumzika kwa amani. Hakika wewe umetangulia na sisi tutakufuata. Pumzika kwa amani. Mungu akulaze mahali pema. Amen.